Lakini tayari ameshaanza kuniambia kama hivyo. Naomba usiendelee kuniumiza tafadhali.
Basi kama hutaki kuniona nikiendelea kufanya yanayotokea, unajua ni nini cha kufanya? Na kuomba usiendelee kuzungumza huu upuzi wako ambao unaendelea kuzungumza. Vipi, una chingine cha kuongea?
Ombi langu ni hilo kwako, naomba mpenzi wangu. Na leo hii atakaponiuliza tena, sijui hata nitamjibu nini.
Nisikilize Aisha, umenitoa nyumbani na mambo yangu mingi sana ya kufanya, kumbe umekuja kuniambia upuzi wako ambao unaendelea kuongelea hapa. Nisikilize, siku ya pili naomba isijirudi. Kama huna la kuongea, please usiniite. Una mambo yako tele nimeyabeba katika moyo wangu na sihitaji kuongelea hapa. Tafadhali iwe mwanzo na mwisho, usio unaniita hapa kwa mambo yako upuuzi. Tena siku ya pili isiwe unaniita hapa kwa mambo yako ya ujinga kama huu. Tafadhali.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma. Mwenzako siwezi.
Hivi una akili timamu wewe? Akili zako zinafanya kazi kweli eh? Nimevumilia vya kutosha, uvumilivu umenishinda. Niambie, upumbavu wako nani alikufanyia upumbavu eh? Unajua mimi nahangaika kwa maisha kwa kutengenezea wewe mazingira, alafu mimi unaniona mie kolo ubaba bapi, au sio eh? We nisikilize, unajua mimi nahangaika kwa ajili gani eti eh? Unajua mimi natumia nguvu kwa ajili yako, kukutafutia wewe, kukutengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi unaniona kolo, si ndo manake eh? Unanichukuliaje mimi wewe? Niambie, aliyekutia vijiti vya mashikio na ukamsikiliza na ukafanya ulivyofanya na ukaniona mimi kama kolo, tafadhali naomba uniambie kabla sijafanya tukio zito.
Kaka, naomba unisamehe, sirudi tena.
Hutaki kusema, si ndo manake? Hutaki kusema eh? Hutaki kusema eh? Sasa nisikilize kwa makini sana. Hutaki kuniambia, si ndo manake eh? Unanichukulia mimi kama kolo, unanichukulia mimi kama fala, ninachokifanya hakina maana, si ndo maana yake? Kuba baba babake. Unajua umenichanganya akili sana. Sasa cheki bwana chako mchwara, mimi nitadili nacho. Si hutaki kuniambia?
Pole sana shoga yangu. Hapo mimi nakusaidiaje? Na umeshakanyaga tayari.
Dachabi, wamenizidi kwa kila kitu, umri, hekima. Nakuomba uende ukaniombe msamaha, huenda wewe akakuelewa.
Acha kujidogosha basi. We ni mzuri. Kama hakutaki basi sawa. Shoga, tafuta bia, kunywa, kunja na nne.
Dachabi, Fati, nakuomba ukaniombe msamaha. Akikataa nitafuata hivyo unavyoniambia. Nimechoka kufanya dhambi tena, najuta na nimekoma. Nakuomba dadangu.
Sawa, futa machozi yako, lakini haupo msibani hapa. Naomba unyamaze.
Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, ngumu moyo kurudisha.
Oh, vipi? Naongea na wewe vipi? Kwa hiyo unashindwa kunielewa, si ndio maana yake? Eti naongea na wewe vipi? Sikia, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Naomba unisikilize kwa makini sana, tusijefikiana pabaya. Wewe si Nilo?
We vipi? Unanijua mimi au?
Sikia bro, kuwa na heshima na uwe na adabu. Wewe umempa ujauzito ndugu yangu, sawa? Kwa hiyo basi, sikia, kwa hiyo basi sitaki tufikishane pabaya, na sio mara kwanza, sio mara pili kumkanya ndugu yangu kuhusiana na wewe.
Hi? We boya nini? Nimempa ujauzito mdogo wako. Ujauzito wa wapi? Ujauzito kama kupewa kwa pewa na watu wengine uko na sio mimi.
Mimi boya? Unanichukuliaje mimi wewe? Sasa kama ingekuwa kapona mtu mwingine ujauzito, ningekufuata wewe eti eh?
Oya, sikiliza wewe boya. Msio mnavuta bangi mchana wewe. We boya nini wewe?
Kuba babake. Sikia. Unajua mimi mdogo wangu ninavyomhangaikia, eh? Unajua mimi ninavyoteseka kwa ajili yake eti, alafu mwisho wa siku ushatia ujauzito unanitolea mimi maneno, unaniita mimi boya, sio ndo maana yake eh? Kuba babake.
My friend, wewe ni tajiri.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Na vipi, mbona hujanipigia simu?
Haikuwa na haja ya kutaka kukupigia simu, maana nimetoka kazini, nimepita katika hizi area, nikaona bora nije tu hapa, nije nikusalimie ndugu yangu.
Asante sana kaka. Mimi nipo salama, namshukuru Mungu. Vipi na wewe?
Ah, niko poa, ila siku si nyingi nitakuja kukufuata kwa ajili ya kupeleka katika kasri la Mr. DM.
Mr. DM?
Yeah.
Mr. DM ndio nani kaka?
Mr. DM ndiye bosi wangu ambaye ananiwezesha kwa kila kitu, na hivi unavyoniona natoka kazini kwa Mr. DM. Alman, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Najaribu sana kukueleza kila hisia zangu kusudi tu kukuingiza katika kampuni ya Mr. DM. Sioni ufahari mimi kukuona unaishi kwenye mazingira kama haya. Nasikitika sana Alman, na ndio maana najaribu sana kutenga muda kuja kwako kwa ajili tu ya kutaka kuingiza katika kasri la Mr. DM. Ila leo nimekuja na kukutaka kuachia fedha kidogo na kutumia fedha hapo kidogo kwa ajili ya kujikimu mawili matatu, kusudi tu hii kesho kutwa nikija kukuchukua iwe kila kitu sawa. Angalia hapo kwenye simu yako.
Asante sana kaka, Nimeipata.
Sina muda, nahitaji kuondoka.
Dakika 2 kaka, naingia ndani nabadilisha fulana ili nikusindikize. 2 minutes.
Okay, nakusubiri. Alman, unamfahamu yule dada?
Ndiyo namfahamu, lakini sio mwenyeji mtaani petu hapa. Vipi kwani?
Haina haja kuniuliza maswali wakati jibu unalijua. Alma, naomba.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha. Kama ngamia nalazwa na dua, wanijulia unipala halua. Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana. Na ukiniona sehemu usinite baby, maana kikuona mtapigana. Oh, wow. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samani. Oh.
Yakiisha, mapenzi yameisha,
Yakiisha, oh, yameisha.
Dada, mbona kama hupo sawa leo? Shida nini?
Hamna mdogo wangu, wala usijali kuhusu mimi, nipo sawa tu. Mbona
Daisha, nimeishi na wewe hivyo nakujua kinaga ubaga, ukiwa sawa na usipokuwa sawa. Niambie bana, huenda nikakufaa kwa kinachokukosesha furaha.
niamini Zoya, nipo sawa. Ni maisha tunaona siyaelewi.
Basi sawa kama ni maisha tu, ila hupasi kuwa hivyo dadangu. Wacha mimi nikaandae chakula, maana baadaye nina safari ya kwenda saluni.
Haya, sawa.
Vizuri tulivyoonana, maana safari hii ilikuwa ni ya kwako.
Vipi? Kwema lakini?
Kwema. Tafadhali, tunaweza tukaongea kidogo?
Bila shaka, ongea na kusikiliza.
Alman, umuonaye mbele yako ni shoga yangu, na sio shoga tu, ni zaidi ya ndugu. Hivyo Kweko hapa kwamba anajua amekukosea na anahitaji msamaha kutoka kwako. Lakini Alma, unajua jinsi gani ninavyokupenda, na kisingizio kikubwa kilikuwa ni mke wako, na sasa hauko naye. Hivyo basi naomba tafadhali, naomba niwe na wewe.
Umemaliza kuzungumza? Muna, tafadhali naomba njoo hapa.
Hii ni mara mwisho kukupa onyo na sitokupa tena. Ninachokihitaji mimi mashirikiano kwa mdogo wangu kuilea ile mimba. Nadhani hunijui kwa makini sana. Kaulizwe matwantu wenzio mimi ni nani, ila mimi ni mende na kula vya giza. Hivyo basi nikiona kutoa mashirikiano kwa mdogo wangu,
The Ghost Hand.
utajua hujui kuba babake.
Uliniacha kisa sina swaga, sina jina, Hizo za kurudia na mi sina. Mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani. Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha.
Muna, huu ni nani yako?
Haina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda, bado nakupenda mwenzako. Umeshapata moyo unatwita nahisi kufa. Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote uyaoni, kukupenda penda mwenzangu, ulinifanya kipofu sioni, kwenye giza ulinipa miwani. Haya haya, oh haya haya, oh haya haya. Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, Nakupenda walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda.